Huyu bibi bana alipewa ishara na bwana mkubwa Hazari ya kwamba aongee na wale watu wa system waze kudukua majibu ya DNA. Kweli bana akawapa taarifa ikaenda fresh. Sasa kwa upande wa pili, huyu Vesal bana alikuwa anataka bwana mkubwa Hazari yeye ndo awe kiongozi wa ukoo kwa sababu ni mtoto mkubwa wa mzee Vahab, lakini Devan akakataa, akamwambia hilo haliwezekani na yule sio ndugu yangu. Wape taarifa agaa wote kwamba baadaye kidogo majibu yatatoka, yataonyesha mimi na yule ni ndugu ama la. Huku akimuuliza babake, vipi hali ya mama? Akamwambia mama yako bado hayupo sawa. Kwa upande wa pili bana, bibi Aziza alikuwa anafanya mchakato wa kuandaa meza za harusi ya mdogo wake Zelia. Huku akati anaendelea kufanya zile taratibu za harusi, alipata kumuona mtu mmoja alikuwa anafokewa na kiongozi wa pale hotelini akimwambia kwamba hauwezi kupata kazi, ondoka. Hasa Aziza akamfuata akamwambia, inakuwaje, mbona unamfukuza mtu kivile, unampaje mtu huduma za namna ile? Akaanza kumfokea huku akamwambia kwamba una aibu, mshenzi mkubwa. Bibi Aziza akaondoka. Bibi Aziza kutoka nje akakutana sasa na yule dada analia kweli kweli, ikabidi ampe tishu ajifute machozi. Akamwambia uko sawa? Akamwambia siko sawa, siko sawa, nimepoteza mume wangu, nina watoto wawili, nina mkwe mgonjwa, na mimi ndo natakiwa nifanye kazi ili niweze kuwalisha ndugu zangu, na nilikuwa tunaomba kazi ya kufanya usafi. Akamwambia Aziza akati apaje ile story yake bana, alikumbuka naye nyuma wakati anapitia mateso, wakati alikuwa hana kitu. Ile story ilimgusa sana bibi Aziza, akaanza sasa kutoka na machozi, ikabidi ajifute. Huku bibi akamwambia hakuna mtu anaweza kaelewa maumivu ya mtu mwingine. Bibi Aziza akamwambia tafadhali nakuomba uwe mpole, mimi nataka nikusaidie, so natafuta kazi, twende humu ndani nikakufanyie mchakato wowote uweze kupata kazi. Bibi akamuuliza kwani wewe nani? Akamwambia mimi ni mke wa mmiliki wa hii hoteli. Bibi yule alishangaa kinoma noma. Hasa kwa upande wa pili bana, huku bibi Zelia furaha imempamba kweli kweli, sababu alikuwa anaangalia shela lake lilikuwa limenyoka, afu limenyoka tena limependeza. Huku Melissa alikuwa hana furaha kabisa. Melissa akamwambia mbona na wivu? Akamwambia vipi wewe umetuchukulia nafasi yetu, mimi na Jem ndio tulitakiwa tuanze. Huku bibie akati endelea kuongea pale, akamwambia vipi utavaa juu kitu gani? Bibi akamwambia hapana, mimi naomba tu kwanza nyinyi muende niweze kuongea na mama yangu. Kweli bana, Fidan pamoja na Melissa akaondoka, akaachwa Zelia pamoja na mama yake. Sasa Zelia bana akaanza kutokwa na machozi kwa sababu moja tu, anaamini yeye ndo chanzo cha matatizo yote, huku akijitupia lawama ya kwamba hivi alitembea akati kwa kule msituni, alitembea na mchungaji ambaye alisababisha baba yake akauliwa. Hicho kitendo kikamuumiza sana, huku mama yake akamwambia hivi, wewe huna makosa, mwenye makosa ni mimi na baba yako. Zelia akaendelea kuongea akisema kwamba yeye na Yusufu siku ile harusi ya dadake walifanya mapenzi, kwa hiyo ikampelekea mjomba wake akafariki. Mama akamwambia, binti yangu, tafadhali nakuomba usifikirie hivi, kila mtu ana makosa, nakuomba mwanangu usikubali kuendelea kujitupia lawama, usikilize moyo wako, tafuta amani ya moyo. Mama alimpa nasaha nyingi sana binti yake Zelia ili aweze kuepuka na huo msongo wa mawazo aliokuwa nao. Kweli bana, bibi akabidi apokee ushauri wa mamake na kisha akamkumbatia. Kwa upande wa pili, bibi Aziza amemfuata Deva na kumwambia kwamba kuna mtu ana shida ya kazi, kwa anaomba amsaidie sana aweze kupata kazi. Kwa hiyo bibi akakutanishwa na Deva. Deva akamwambia kama umeamua wewe huyu unataka kumpa kazi, mimi sina pingamizi lolote mke wangu. Bibi Aziza alimshukuru sana bwana mkubwa Devran.